Mara nyingi huwa ninasema binadamu hana uwezo wa kujaji, yani kumhukumu binadamu mwenzake. Wako watu huwa wanaanza vibaya, lakini Allah huwapa nafasi wakamalizia vizuri baadaye, na wako wengine huanza vizuri, mashehe kabisa, lakini wakamalizia vibaya hatimaye. Lakini sisi hatuna uwezo wa kuwajua watu na kuwahukumu, hayo tunamwachia Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kama akapata tamko la la ilaha illallah, we mdhanie kheri, haikupunguzii wala haikusaidi wala haikuzidishi chochote, wala usimseme vibaya. Kama kakosa hakutamka kabisa, na we ulimuona ni mtu wa kheri, pia usimdhanie shari, na utakapokuwa hukumdhania shari haikupunguzii wala haikuzidishi chochote wewe, lakini mwachie mwenyewe muamuzi. Aya zipo zinatufunza kwamba yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah huwathibitisha wakamalizia na kauli thabiti walioamini na kutenda mema kwenye maisha yao ya duniani, atawathibitisha mpaka kwenye maisha ya akhira. Lakini Allah huwapoteza wale madhalim, hawaipati hiyo kauli thabiti, na Allah hufanya atakavyo. Sasa tukienda kwenye experience tunakuta wako masahaba Mtume amewatumia watu wakawalakinie shahada, hawakuitamka shahada, wakatamka maneno mengine ya ajabu. Wakaenda kwa Mtume wanasikitika, kama yule bwana alomsikia, wametumwa saa mwenzenu yuko hali mbaya, kamlakinieni shahada ili angalau watamke yale maneno. Lakini waliokwenda pale wamekwisha kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yule bwana anazimia, akija juu anasema laitahu kana baida, au mwingine anasema la wabuda, sitaki iwe mbali na mimi. Lazima vichwa vinauma hapo vya watu, anaikataa la ilaha illallah, kumbe yeye alikuwa yuko kwengine. Wamekwenda kwa watu kwa Mtume kumwambia tumemlingania la ilaha illallah, lakini mpaka tumeondoka kakata roho hakuitamka, kasema maneno ya ajabu ajabu. Akizimia akijajua anasema la wabuda. Lakini Mtume kwa sababu ndo anapewa wahai akaambia, ndugu yenu kafaulu. Hayo maneno hakuwa akakujibuni nyinyi. Mtu akikata roho, Ibilisi mpaka pale hakati tamaa. Pale huwa mtu ana njaa, ana kiu, anamjia akachukua mkate na akachukua maji mazuri ya baridi ya kunywa, anakwambia sema maneno tofauti nikupe maji, na we kiu unayo, unaona hajasema mpate haya maji kidogo, maneno nitastaghfiru. Anataka umalizie vibaya. Sasa hivi vitu vyote viko katika nukuu. Msimjaji mtu vyovyote mtakavyomuona, hasa hao wenye ndimu nyepesi za kuhukumu hukumu tu, na wao watakwenda huko mahakamani, wataenda kutoa ushahidi. Utamhukumu mtu kakosea, kumbe mbele ya Allah kapatia, na utamhukumu mtu mwingine kapatia, umsifu, kumbe mbele ya Allah kakosea. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.